Chukua zile zawadi zile motisha, zile motisha za walioshindwa, bendera zile nyeusi, na kusema sasa hizi ziende kwa mtu mwingine, ambazo ulipata mwaka jana na mwaka huu ukasema sasa nataka kuzikabidhisha katika kata nyingine. Hongereni sana kwa hatua hii. Hii ni hatua inayotokana na juhudi kubwa ambayo mmeifanya, kushirikiana na wenyeviti wa vijiji, kushirikiana kamati za shule na kamati zenyewe za shule na jamii kwa ujumla. Kazi kubwa ambayo mmeifanya. Mimi kama mbunge wenu sina namna, yani sina maneno ya kutosha ya kuwapongeza katika jambo hili. Bora elimu, bali tunachokihitaji ni elimu bora, kwamba watoto hawa wa Kongo, watoto wa kata hii ya Yombo, jimbo zima la Bagamoyo, halmashauri nzima ya Bagamoyo, kwamba watoto hao wapate elimu bora, waje wawe vijana ambao watakaweza kushiriki vizuri katika maendeleo ya taifa lao. Kwa hivyo mafanikio haya yanaenda mbali kuonyesha kwamba walimu wametimiza wajibu, wazazi wametimiza wajibu, na kwa wazazi wametimiza wajibu mkubwa zaidi, kwa sababu katika semi za wahenga kuna usemi unasema kwamba kuzaa si kazi, kazi kulea. 2010 mpaka 2015 nilichojifunza ni kwamba elimu hii ya mtoto ndio inapambanua kama taifa hili litakuwa na maendeleo au taifa hili halitakuwa na maendeleo. Kwa maana hiki ndio kichocheo kikubwa cha maendeleo ya nchi yoyote, kwamba rasilimali kubwa katika nchi yoyote duniani ni watu wake. Hiyo ndio rasilimali kubwa, lakini sio watu tu, bali ni watu walioelimika. Wale walioelimika ndio ambao rasilimali kubwa. Naweza kusema kwamba rasilimali ni watu, lakini watu walioelimika ni rasilimali kubwa zaidi. Sasa hivi watu tunaweza tukagombania hapa gesi, tukagombania sijui madini, au tukajinakidi kwamba tuna ardhi kubwa, sijui tuna maji mengi na kadhalika na kadhalika, resources chungu mzima, madini, dhahabu, almasi na kadhalika, lakini rasilimali ya kweli ni ya maendeleo ya wananchi ni watu. Mimi katika miaka ya karibuni, zaidi ya miaka 10, lakini kumekuwa na ongezeko kubwa sana la ushiriki wa wanafunzi katika elimu. Mfano 2006 wakati awamu ya 4 inaingia madarakani, ukienda nayo mpaka imeingia awamu ya 5 2015. 2015 Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akaondosha ada, kaletwa nani elimu bila ada, ongezeko la wanafunzi likajump zaidi, kawa wengi zaidi. Sasa hivi nadhani tuna wanafunzi katika shule za msingi wanaoweza kufika milioni 10. Wakati mimi namaliza uwaziri mwaka 2015 tulikuwa tayari na wanafunzi shule za msingi milioni 8,500,000. Sasa ongezeko hili la nani la kuondosha ada, manake tumekwenda sana. Lakini ukiangalia hii miaka 2006 mpaka hivi sasa, ongezeko la nani la wanafunzi limekuwa kubwa. Ukiangalia kwenye takwimu, pass rate imekuwa inadondoka. Kwa hivyo wanafunzi shuleni inapanda, grafu ya ufaulu inashuka. Mkishaamua kwamba sasa tunafanya, Mwalimu Mkuu Kongo alishindwa kuchukua ile bendera nyeusi kwa aibu, lakini hakulazimishwa kuchukua ile bendera nyeusi, akashirikiana na walimu wakuu katika shule zingine na walimu wao, wakasema hapa lazima tuondoke, na imewezekana. Na ndio maana 2013 nayo ikawezekana katika lile ambalo tulikuwa tumelipanga. Mengine ni madogo madogo sana. Kwa mfano, majaribio ya mara kwa mara ili kujua kwamba watoto wako wanaendelea vizuri au hawaendelei vizuri ni jambo ambalo ni mkakati mmoja ambao tuliuingiza katika BRN au Big Result Now, mafanikio makubwa sasa. Sasa katika mpango wa mafanikio makubwa sasa, moja wapo katika elimu ni kuhakikisha kwamba mazoezi ya mara kwa mara kwa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari.